Naam, hali gani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tulivu, tunakutana mahali hapa paliko poa. Kwa utulivu, lakini hapajapoa kwa news ambazo tunakwenda kusogezea. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kutani on notification, lakini vile vile kushare links kwa marafiki na ndugu jamaa wapate kujua zaidi kuhusiana na sisi, na utakuwa miongoni mwa watu ambao ni real fan wa Fety Media. Tuko na habari mbalimbali, tuko na habari za michezo, tuko na habari za mikasa, tuko na matukio na vitu vingine tofauti tofauti vikubwa ambavyo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote, unakuja kupata hapa Fety Media. Kwa hakikisha unakuwa sisi sambamba kwa ajili ya kuendelea kupata moto moto news, hot news hapa hapa Fety Media. Always mara nyingi nakuwa niko na mwenzangu Bwana JR Asi, na siku ya leo nimebarikiwa kuwa naye home, na hususan katika masuala fulani fulani ya uchambuzi tunakuwa tunashirikiana kwa moja au nyingine kwa ajili ya kukuletea kile kitu ambacho kiko bora zaidi. Subscribe, turn on notification, tuendelee kuwa pamoja siku zote hapa Fety Media. Nimekujia na habari kubwa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya wengi sana, au ikiwa na make headline huko kutokana na rumors hapa na pale kwamba ndugu yetu Mbosso kashatoka WCB, Mbosso sijui hivi na vile, Mbosso kasamehewa hataki kulipa, Mbosso sijui, yani kumekuwa na maneno mengi mengi yakimhusisha Mbosso pamoja na WCB. Lakini cha hiyo pia miongoni mwa Chawa Promax, namzungumzia Official Baba Levo, alizungumza na kuweka wazi kwamba wamempa go ahead, go ahead, wazungu wanakwambia bwana Mbosso akaendelee kujitafutia ugali wake mwenyewe. Lakini pia leo hii alikuja na ujumbe ambao unaonekana unakinzana na ujumbe ambao alikuwa ametuletea hapo before, ukionyesha kwamba aha, kama design kama ana regret kwa nini ilikuwa kiherehere kuja kuyaleta mambo haya on public, wakati bosi mwenyewe akashuka na kuandika ujumbe kwamba, na nukuu, tumekuwa na mazungumzo mazuri, akamtagi pale Mbosso, yani na Mbosso, namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na oh my god, sorry, kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba lipuuzwe au zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi by Simba. Always you know Simba is Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz amekuja na kuambia watu au kukanusha kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwamba bwana Mbosso katoka WCB. Wanakuambia chochote kitakachoendelea kipuuzwe mpaka bwana Simba mwenyewe Diamond Platnumz na Mbosso watakapozungumza na kuweka wazi swala hilo. Ila jambo ambalo limezungumzika hapo, wanakuambia kuhusiana na kusimamia kazi zake vizuri. Pia swala hilo limeibua maswali ya watu wengi sana. Je, ina maana hapo mwanzo walikuwa wasimamii kazi zake vizuri au la? Mbosso alikuwa anataka kutoka kwa sababu azingatiwi kazi zake? Kwa maswali yalikuwa mengi mengi mno. Kama nilivyokuambia mwanzo, niko na mwenzangu hapa Bwana Junior Austin. Tutakuletea mengi zaidi kuhusiana na habari hii. Bwana ndugu yangu, habari yako?
Habari salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, Mungu anasaidia.
Hebu mpokeaje bwana mkeka wa bwana Simba Diamond Platnumz juu ya msanii wake Mbosso na haya ambayo alikuwa anaendelea huko nje?
Simba kama Simba, yeye ni CEO, yeye ndo bosi wake, kwa hiyo lazima kwanza bosi athibitishe, so waanze kuthibitisha watu, ushaona. Na ndio maana Diamond ameongea hapo sasa hivi, huenda kuna vitu ambavyo bado havijakamilika kutoka rasmi, anaweza akabaki au atoke, ushaona. Kwa hiyo kuna protocol lazima zifuatiliwe, na ndio maana unakuta wanavyoingia wanasaini mikataba, kwa hiyo lazima mambo yazingatiwe. Mimi sijaona kama Diamond ameongea kitu kibaya, ni kitu ambacho ameongea ni muhimu sana, kwa sababu hatujaweza kuona yeye kuongea kwamba bosi ametoka, si unajua si? Yeah, watu ndio vielele. Yeah.
Lakini miongoni mwa mtu ambaye alikuja kupublish hizo habari ni mtu wake wa karibu, na mzungumzia Baba Levo. Na watu wengi walikuwa wamejenga kumwamini kutokana na kila vitu ambavyo sometimes anavizungumzaga vinakujaga kuwa vya kweli.
Lakini unaposema Baba Levo, Baba Levo mwenyewe pale haipo WCB, Baba Levo yupo Wasafi Media. Yeah, kwa hiyo WCB haimuhusu. Yeye anaweza akasikia tu juu juu kwa watu na akakipaisha, kwa hiyo unaona zi. Na ndio maana Diamond amesema zipuuzwe. Yeye hajathibitisha, ushaona. Kwa nini yule athibitishe? Ni kielele. Yeah.
Pengine amekazia kwamba tuko tunaendelea ku bargain na Mbosso kujua jinsi gani tunaendelea kusimamia kazi zake vizuri. Hili neno vizuri kusimamia kazi limekuwa ni swali pia kwa watu. Ina maana hapo mwanzo walikuwa wasimamii kazi zake vizuri, au pengine nyuma hayo, pengine Mbosso ndo alikuwa 100% anafanya kazi zake yeye kama yeye, WCB ilikuwa hamna mkono wowote ule pale, na ndo maybe ikapelekea ni source ambayo ikaanza kuzua hayo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea.
WCB kama WCB wasanii wao wote wanasimamiwa vizuri. Yaani ni lebo ambayo ina support sana wasanii wake. Na ni lebo ambayo imegundua umuhimu wa kuwa na lebo. Kwanza naweza kusema ni lebo ya kwanza kwa hapa Tanzania. Sidhani kama kuna lebo zilikuwepo. Zilikuwepo lakini sio kubwa. Ni lebo ya kwanza kubwa ambayo mpaka sasa hivi inasumbua toka.
Toka ianzishwe ina ushindani mkubwa,
Ni lebo ambayo ipo Afrika nzima. Kwa mimi sioni kama eti Mbosso alikuwa support na namba zenyewe zinaongea. Hizo zote ni support. Wasanii wengine ni wakali lakini hawapati namba kama hizo kutokana na hawajapata support. Ya, na ndio maana watu wengi wanang'ang'ania kwenda pale WCB. Kwa support kama support Mbosso ameipata, lakini sijajua ni unajua mtu hata ukikua, kwa mfano unaishi kwenu, si lazima unatoka unaenda.
kujitafutia,
Yeah. Kwa kuna vitu ambavyo katika lebo vitakulimit kwamba usifanye hivi, usiende club, usifanye hivi, wewe utataka kufanya vitu kama hivyo.
kutoka uhuru.
Kwa hiyo ndio hivyo watu wanajitoa. Lakini sio kwamba itakuwa simamia vizuri. Ile lebo ni kwa ajili ya music. Kwa nini asimsimamie vizuri ki music? Yeah.
Wewe ni pia pengine kuna mambo mushkeli mushkeli fulani za chini kwa chini ambazo zimemsababisha kijana bwana kuona shida nini, kipaji si changu, wacha nitoke nijitafutie.
Mimi sijaona vitu kama hivyo. Labda kwa sababu mimi sipo mazingira yale. Wanajua wenyewe, ila mimi nadhani kwamba
Wanakuambia ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia kati usakate rumba. Wewe uko nje, pengine waliomo ndani ndo wanaona utamu wa ngoma.
sawa kwa waliopo ndani labda ndo waulize hivyo. Inakuwaje labda za chini chini. Mimi ninachojua kabisa mtu tu ameamua tu atoke kwa sababu na ndio maana hajatoka kwa ubaya. Ingekuwa kwa ubaya ungeona hata vimaneno maneno nini watu wanatupiana, ungemuona hata kwenye media, wale wanazingua sina, lakini mtu mpaka amekaa kimya, unajua kuna vitu ambavyo vinaongeleka vya amani.
Lakini pia wanakwambia kwa Diamond Platnumz hata kama ukitoka kwa peace usitegemee tena ile support ambayo ulikuwa unaipata ambayo ulikuwa unaiona. Wanadhani support yao mara nyingi wanaitoa kibiashara au kutoka katika moyo. Hema tumeona pia hata kina Rayvanny wakati walikuwa ndani nyimbo zao akitoa tu support kama yote, lakini baada ya kutoka nje ya WCB licha kwamba wanakwambia wametoka bila shida yoyote, lakini support si Mama Dangote si nani imekuwa ni ngumu sana.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba wasipende kumtupia maneno sana Diamond. Hata ukienda katika upande wa Rayvanny, mbona yeye hatoi support kwa Diamond? Naye Diamond naye ni mtu, sio kwamba yeye ndo nani si nini. Na yeye mwenyewe anahitaji support pale alipo. Lakini Diamond kwa Rayvanny amemsupport sana kwa sababu Rayvanny ameondoka kwa amani. Umeona hata collab amefanya naye. Mfano tu collab na Diamond ni support kubwa sana. Wakina Rayvanny wote wamemkuta Diamond yupo katika level kubwa. Na ndio maana akawasupport. Yaani kuwatoa tu kimuziki ni support kubwa kwa sababu maisha ambayo anaishi zamani tofauti kabisa. Hata ukifuatilia picha, yaani ni maisha tofauti ambayo ni maisha hata msosi inakuwa ni mgumu.
Na nadhani kwa nini baadaye watu wanajifika wanajisahau, aidha ndio kushiba, kujaa ule superstar na vitu gani gani, vitu ambavyo walikuwa wanashindwa kuipata na afford, ndio maana zao zinakuwa zinazidi kuwa kubwa.
Mimi sijaona mtu aliyemdharau japokuwa
Maneno ya uchonganishi.
kuna maneno tu wanatupiana tu wenyewe kwa wenyewe. Alafu pia kuna watu pia wanasababisha watu mgombane. Unakuta mtu anachukua maneno huko anapeleka huku, huyu yule dogo yule. Yule dogo atakupita yule, unajua zile. Kwa vile ndio inaleta vichukichuki vile. Yeah.
Lakini kwa zile chini chini sikienda kama Diamond ni mtu fulani ambaye kwenye makamera ni mtu mzuri sana, lakini chini kwa chini ni nyoka mkubwa, au unalionaje hili? Kuna uwezekano akawa hivyo?
Hizo ni skendo tu. Kama angekuwa hana nia kusupport asinge support wale ndugu zake kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Mbosso, wote asinge support. Yeah, mpaka wa mashika mkono kwanza watu wanamiliki mandinga, magari makali, manini. Yaani support kubwa sana. Yeah.
Wanakuambia ukiondoka pale bwana, sometimes hata ndinga yenyewe huwezi kuondoka naye.
Sasa hiyo ni mipango ya lebo, umepewa mandinga kwa sababu ya kutembelea, kwa sababu kuna lebo wengine watakuja watatembelea hiyo hiyo. Pale unalipwa hela yako hii, jiongeze na ndinga yako fresh. Yeah, usitaki kila kitu wakununulie. Ndio hayo masuala kama hayo. Wakichukua ndinga zao ndio wanaanza kukunja. Amenyang'anya gari. Ndio hivyo. Wakati mkataba wanaongea kabisa, tutakupa kila kitu, tutakupangishia, tutakupa gari. Ni vitu ambavyo umevikuta, viache.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.